Huu ni kwa wajibu wa utafiti wa makabila yaliyotoa wasomi wengi nchini Tanzania. Kabila namba moja ni Wahaya. Wahaya wanapatikana mkoa wa Kagera, wakitokea Bukoba na sehemu zingine za mkoa huo. Wahaya, kabila la Wahaya limekuwa na wasomi wengi ukilinganisha na makabila mengi nchini Tanzania. Wahaya wanaonekana kuwa katika kabila la Wahaya kuna wasomi wa aina nyingi na waliosoma sana kupindukia kutokea kwenye kabila hilo la Wahaya. Hivyo katika utafiti wetu uliofanywa na watafiti umegundulika kuwa kabila la Wahaya ndo namba moja kwa kuwa na wasomi wengi nchini Tanzania. Kabila la pili ni kabila la Wagita. Wagita wanapatikana wilaya ya Ukerewe na Musoma mjini na vijijini mkoani Mara. Kabila la Wagita nalo limeshika nafasi ya pili kwa kuwa na wasomi wengi nchini Tanzania. Na kabila la tatu ni kabila la Wachaga. Kabila la Wachaga linapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, Marangu, Hai na sehemu zingine. Kabila hili linatambulika kuwa na wasomi wengi likishika nafasi ya tatu kama inavyoonyesha kwenye utafiti ambao umefanywa, likishikilia nafasi ya tatu kwa kuwa na wasomi wengi nchini Tanzania. Kabila la nne ni kabila la Wanyakyusa. Wanyakyusa wanapatikana mkoa wa Mbeya, wapo haswa wilaya ya Kyela, Songwe na zinginezo. Kabila la Wanyakyusa limeshika nafasi ya nne kwa kuwa na wasomi wengi nchini Tanzania. Kabila la tano ni Wakurya. Kabila la Wakurya limeshika kwenye nafasi ya tano kwa kuwa na wasomi wengi. Kabila hili la Wakurya linapatikana wilaya ya Tarime na Serengeti. Kabila la Wakurya linaonekana kuwa pia na wasomi wengi likishika nafasi ya tano katika nchi ya Tanzania. Kabila la sita ni Wajaluo. Wajaluo wanapatikana mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya na Serengeti pia. Kabila la Wajaluo linaonekana kuwa na wasomi pia wengi ambalo limeshika nafasi ya sita katika nchi ya Tanzania, kuonekana kuwa pia na wasomi wengi. Kabila la saba ni kabila la Wangoni. Kabila la Wangoni wanatokea mkoa wa Ruvuma. Kabila hili limeshika nafasi ya saba kwa kuwa na idadi ya wasomi wengi pia. Na kabila la nane ni kabila la Wapare. Wapare wanatokea mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same. Kabila hili nalo limeonekana kuwa na wasomi wengi likishika nafasi ya nane katika listi ya wasomi, makabila ya wasomi ambao wametoka katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo Wapare nao ni kabila ambalo limeshika nafasi ya nane kwa kuwa na wasomi wengi. Kabila la tisa ni la kabila la Wasukuma. Wasukuma hawa wapo Mwanza na Shinyanga. Wasukuma wameshika kwenye nafasi ya tisa kwa kuwa na wasomi wengi. Kabila hili nalo limeonyeshwa kuwa na wasomi wengi likishika nafasi ya tisa katika listi ya wasomi wanaopatikana nchini Tanzania. Kabila la 10 na kabila la mwisho kwa kuwa na wasomi wengi ni kabila la Wanyamwezi. Kabila la Wanyamwezi hawa wanatokea mkoani Tabora. Wanyamwezi pia nao wanaonekana kuwa na wasomi wengi, ndo kabila la 10 lililoshika nafasi ya 10. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Asante kwa kusikiliza Relax TV.